Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Jumanne. Tulikuwepo hapa tukaangalia mambo kadha wa kadha na tukaona namna ambavyo mapenzi ya Mungu kwetu sisi yalivyo makubwa, na hii ni kuonyesha kwamba Mungu anatuwazia mema, anatuwazia mazuri na mawazo yake sio mabaya kwetu. Tuliangalia ujumbe au somo linasema kushambulia uchawi uliofunika hatima yako. Kushambulia uchawi uliofunika ukuu. Ukuu unaweza ukafunikwa au utukufu unaweza ukafunikwa na usionekane, au ile talent, kipawa ambacho Mungu amekupa kinaweza kikafunikwa ili kisionekane. Ukawa na juhudi kubwa katika kutenda mambo, lakini matokeo yake yakawa hamna, au ukawa huzai matunda. Juhudi zako zinakuwa hazizai matunda. Unaomba lakini hupati majibu, unafunga lakini huoni mpenyo, unaenda kanisani lakini maisha yako ni yale yale, unafanya hili na lile ambalo inasadikika au inaaminika kwamba ukifanya utapata mrejesho wa vitu fulani, lakini huwezi kuona. Maana yake ni nini? Ule ukuu wako unaweza ukafunikwa. Na tuliangalia maandiko kadha wa kadha ambayo yanasapoti au yanaidhinisha uwepo wa kimaandiko kwamba kuna uchawi. Tukaangalia maandiko kadha wa kadha, tukaangalia yanayohusu uchawi, yanayohusu hirizi, tukaona namna ambavyo Ezekieli anaambiwa kuna wanawake ambao wanashona hirizi katika mikono yao ili wapate kuwinda roho za watu. Na Mungu akasema kwamba atakuwa iko kinyume na hirizi zao na zile roho za watu wake ambazo ziko mikononi mwao wataziachilia, wataziachilia. Kwa hiyo kumbe roho ya mtu inaweza ikawekwa katika mkono wa mtu. Nikasema kwamba kimsingi mwanadamu hakuanza siku ambayo alizaliwa au alitungwa mimba, la hasha. Tukaangalia mfano katika maandiko kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakuumba nalikujua. Yaani hata kabla hajaumbwa Mungu alikuwa anamjua Yeremia. Anamwambia hata kabla haujatoka katika tumbo la mama yako nalikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa, nimekuita maanake nimekuchagua ili kwamba uwe mtumishi wangu. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo sasa vita yetu kubwa ipo katika mwili. Vita yetu au vita ya mwanadamu ipo katika mwili. Ndiko mahala ambapo tunafeli au tumeshikiliwa maisha yetu, ili tusione zile baraka, tusione ushindi. Ndiyo maana sasa tukaona kwamba ni vizuri tumwamini Mungu ili atusaidie, kwamba pale ambapo hatujaweza basi atuwezeshe, atusaidie tuweze kwenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia vitu vingi, tukaangalia kwa habari ya kulogwa, uganga, tukaangalia kwa habari ya faraki. Nikasema faraki maana yake ni elimu ya nyota, elimu ya nyota, elimu ya nyota, ambayo hii elimu ya nyota ambayo inaitwa faraki, maana yake inamwezesha mtu kuiona kesho, inamwezesha mtu kuyaona maisha ya baadaye, kuona maisha ya mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anaweza kutazama kiganja chako na hakuona wewe ni nani. Tukaangalia kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 24 na ule mstari wa 17, tunamwona mtu mmoja anaitwa Balaam. Wakati amekodiwa ili awalani wana wa Israeli, tunaona akatoa unabii, akatamka maneno, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na hiyo nyota itavunjavunja pembe za Moabu na kuwapiga piga wana wa Gadhia. Unaona Balaam anamuona Yesu hata kabla hajazaliwa, anamuona Yesu hata kabla nabii Isaya hajatabiri bado, anamuona Yesu, lakini anamuona kwenye uzao wa Yakobo kwamba kuna mtu atazaliwa katika uzao wa Yakobo ambaye huyu mtu atakuwa mtawala, huyu mtu atakuwa 1, 2, 3. Unaona ni watu wenye elimu inaitwa faraki, elimu ya nyota, ambao wana uwezo wa kuona maisha ya mbeleni. Tukaona pia kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 2. Tunaona mamajusi hawa ni astrologers, maana yake wasoma nyota, ambao walitokea mashariki ya mbali wakaja mpaka Yerusalemu. Kipindi kile vyombo au usafiri kuwa haujaimarishwa, walikuwa wanasafiri kupitia mashua, maana yake injini ilikuwa haijavumbuliwa bado. Kwa walikuwa wanaenda kwa matanga ya upepo, wanasubiri upepo unaelekea wapi, wanasafiri. Kwa hiyo ni safari ambayo ilikuwa ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa hiyo hawa waliona hata kabla Yesu hajazaliwa, wakamuona, na walipofika wakasema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Lakini katoto kako kamebebwa na mama yake, kamevaa pampas kama zilikuwepo wakati huo au nepi, kametulia katika mikono ya mama yake, lakini wao hawaoni katoto, wanaona mfalme, wanamuona mfalme. Maana yake wana elimu ya nyota au ya utambuzi ambao ina uwezo ikawasaidia kuona maisha ya baadaye ya mtoto aliyezaliwa. Ndio maana kila anayezaliwa akikutana na watu wabaya au akashikwa na watu wabaya wakamulika maisha yake, wanaweza wakamdhuru, kwa sababu wanaona sio leo, wanaona kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia mambo kadha wa kadha, tukasema kwamba sasa uchawi una uwezo wa kufunika hatima ya mtu, lakini pia unaweza ukafunika taifa, hatima ya taifa au ukuu wa taifa. Tukaangalia katika maandiko kwamba misingi inapoharibika mwenye haki atafanya nini? Tukasema kwamba kama misingi ikiharibika, ina maana mwenye haki hawezi kufanya chochote. Tukiangalia ile Zaburi 11 mstari wa 3, anaongelea kwa habari ya misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tukasema misingi ni nini? Kwanza, kila taifa lina msingi. Kila taifa lina msingi, au kila kinachoanzwa kina msingi. Kabla hujajenga nyumba lazima uwe na msingi wa hiyo nyumba. Huwezi kujenga nyumba kama hujajenga msingi. Kwa hiyo chochote kinachojengwa kina msingi wake. Tukasema kwamba kila taifa unaoliona lina msingi. Lakini msingi ni nini? Tukasema kwamba msingi ni kitu cha kwanza kinachoshikilia au kujengea kitu kingine juu yake. Ndiyo maana ya msingi. Msingi maana yake ni kitu cha kwanza kinachoshikilia au kujengea kitu kingine juu yake. Huo ndio msingi. Lakini pia tukasema tafasiri nyingine kwamba msingi ni sehemu ya chini ya jengo inayoshikilia ili jengo lisiporomoke. Msingi ni sehemu ya chini ya jengo ambayo yenyewe inashikilia ili jengo lisiporomoke. Kwa jengo linakuwa imara kwa sababu kuna msingi. Kuna msingi ambao huu msingi, matokeo yote unayaona ni sababu ya msingi. Kila unachokiona ni kwa sababu ya msingi. Kwa hiyo huu msingi maana yake ndio unaosababisha jengo liwe imara. Tukasema kwamba msingi ni kitu muhimu cha kuanzia au kinachobeba kitu kingine. Kwa msingi unaweza kubeba kitu kingine. Tukapata nukuu kadha wa kadha kwamba ili tuweze kufanikiwa sisi, maana yake Tuna uhusiano na nchi. Huwezi kufanikiwa bila uhusiano na nchi yako. Ndio maana utaona Mungu cha kwanza kabisa aliumba nchi, alafu baadaye ndio akamweka mwanadamu. Maana yake nchi ina uhusiano na mtu, ina uhusiano na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ina uhusiano na mwanadamu. Kufanikiwa kwangu, kufanikiwa kwako kuna uhusiano na nchi. Hauwezi kufanikiwa bila nchi. Ndio maana Mungu wakati anaumba, utaona aliumba kwanza mazingira ambayo huyu mwanadamu atakaa, ndio kisha akamuumba mtu kwa mfano wake, akamweka sasa ili atawale. Maana yake nchi ina uhusiano na maisha yetu. Hebu angalia kwa mfano kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ni jazie nyama katika hayo maelezo ili kwamba uweze kunielewa vizuri na ikae ndani yako vizuri ili kwamba tujue cha kufanya. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaona mbingu na nchi, mbingu na nchi ziliumbwa hapo mwanzo, mbingu na nchi. Kuna mbingu ya kwanza, kuna mbingu ya pili, kuna mbingu ya tatu. Ni kama mtu ambaye amejenga gorofa, amejenga gorofa ya kwanza, gorofa ya pili, gorofa ya tatu. Ile gorofa ya tatu kule ndiko Mungu anakaa, zinaitwa mbingu za mbingu. Mungu aliziumba mbingu, maana yake mbingu ya kwanza Mungu ameiumba, mbingu ya pili Mungu ameiumba, na mbingu ya tatu Mungu ameiumba. Lakini anasema ameumba mbingu na nchi, lakini pia nchi imeumbwa. Nchi maana yake ni ardhi, maana yake ni hili eneo la chini, hiyo ndiyo nchi, ambao ndani ya nchi kuna kila kitu, kuna resources zote ambazo mwanadamu anatakiwa anufaike nazo. Kwenye ardhi chuma kinapatikana, dhahabu inapatikana, fedha inapatikana, chakula kinapatikana, kila kitu ni katika ardhi. Utaona nchi, Mungu akaumba nchi. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Unaona hii nchi wakati Mungu anaiumba ilikuwa haina kitu, ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu atulia juu ya uso wa maji. Utaona ule mstari wa tatu, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaanza kusema, vitu vikaanza kutokea katika nchi. Na utaona ule mstari sasa, ule mstari wa 26 ndio tunaona Mungu anasema baada ya kuwa amekamilisha vitu vyote, tunaona Mungu sasa anamfanya mtu kwa mfano wake, anamfanya mtu kwa mfano wake, ili kwamba huyu mtu akavitawale hivyo vitu vyote. Utaona kwenye kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 8, Zaburi ile sura ya 8 na ule mstari wa 4. Zaburi sura ya 8, nianze ule mstari wa 4. Anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Ina maana Mungu amemkumbuka mtu, Mungu amemkumbuka mwanadamu. Anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na mwanadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Unaona vitu vyote unavyoviona viko chini ya umiliki wa mwanadamu. Manake mimi na wewe, vitu vyote viko chini yetu, vimewekwa chini yetu, sisi ndiyo tunaotawala. Kwa hiyo maana yake wa ulimwengu wa roho au wasio na mwili wanapomuona mtu au mwanadamu anamtamani sana, kwa sababu kuna vitu amewekewa. Alafu kitu ambacho huenda hukijui vizuri sana, mwanadamu au mwenye mwili ana double portion. Ana uwezo wa kuwa rohoni kwa wakati mmoja na akawepo mwilini kwa wakati mmoja. Yaani yuko mwilini wakati huo huo, lakini rohoni wakati huo huo. Ni tofauti na roho. Roho ili iweze katika ulimwengu wa mwili, maana yake lazima itafute mwili, lazima itafute mwili. Na ndiyo maana miili ya wanadamu huwa ina thamani kubwa sana, ina thamani kubwa sana, ina thamani kubwa sana. Mungu anaithamini hiyo miili. Wewe unaweza kuona mwili wako ni wa kawaida, lakini Mungu anauthamini kwa sababu wa rohoni wanautafuta huo ili waweze kuutumia kutimiza azma zao. Ndiyo maana utaona Musa wakati amekufa, shetani akashindana. Biblia inasema shetani akashindana kwa habari ya mwili wa Musa.
Kwa nini mwili sio roho yake? Kwa nini mwili? Maana yake ni nini? Akiupata mwili wa Musa ana uwezo wa kufanya uharibifu mkubwa sana, anaweza kufanya mambo makubwa sana, na kwa sababu yeye hana mwili, kwa hiyo anatafuta mwili. Ndio maana tumeona shetani aliingia kwenye mwili wa nyoka ili atimize azma zake. Sasa nyoka alishalaniwa tayari, maana yake anapoingia mule, ule utendaji kazi yako nakuwa sio imara zaidi. Ndio maana ana uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ana uwezo wa kuingia ndani ya mtu. Anapokuta mwili wa mtu anaitoa roho ile, alafu ule mwili anautumia. Ndio maana kuna watu wanaishi miili yao inatumiwa, roho zao zimeshikiliwa mahali, roho zao zimefungwa mahali, zinatumikishwa mahali, lakini miili yao inatumiwa. Nyie mnajua ni fulani, lakini kumbe fulani tayari hayupo, bali umebakia tu mwili wake. Mnajua tu ni fulani, kumbe sio fulani, kwa sababu fulani sio mwili, fulani roho inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Kwa shetani anaitumia hiyo miili sasa kuweza kutengeneza au kufanya adhima yake, mambo yake hapa duniani. Utaona kwa mfano, utaona kwenye kitabu kile cha Yuda. Hebu fungua kitabu cha Yuda tuone vita kati ya Mikaeli na shetani kwa habari ya mwili wa Musa. Vita ikapiganwa kabisa, ilikuwa sio jambo jepesi. Ili kuonyesha kwamba mwili ni wa thamani kweli kweli. Mwili ni wa thamani kweli kweli. Kitabu cha Yuda ile sura ya kwanza ule mstari wa 9. Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 9. Biblia inasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Unaona kuna mapambano yanaendelea kati ya Mikaeli na Ibilisi kwa habari ya mwili wa Musa. Maana yake Ibilisi anautaka mwili wa Musa. Na tunamuona Mikaeli anaulinda mwili wa Musa. Unaona, imagine huyu mtu amekufa lakini bado mwili wake una thamani. Ndio maana maandiko yanasema zina thamani maiti za wacha Mungu, zina thamani maiti za wacha Mungu. Unaona, mtu anapokuwa mcha Mungu, mwili wake hata unapozikwa unalindwa na malaika, kwa sababu ukiachwa hivi hivi adui atautumia huo. Unaona, kwa mfano kwenye Biblia utamwona nabii mmoja anaitwa Elisha. Nabii Elisha alikuwa na upako mara mbili. Alipokufa, Biblia inasema alipokufa mifupa yake au mabaki ya mwili wake yakafufua askari mmoja ambaye alikuwa amekufa, akatupwa kwenye kaburi lake. Alipogusa mifupa ya Elisha tu, yule maiti akafufuka, akawa hai. Watu wakashangaa, tumemtupa amekufa, mbona amenyanyuka, anatukimbilia, anawafata. Unaona maana yake nini? Mwili unaweza kuhifadhi vitu kadha wa kadha vya muhimu sana, na ndio maana sasa shetani anapambana. Vita kubwa ya mwanadamu ni katika mwili wake, ni katika mwili wake, ili kwamba ashindwe kufanikisha au kuwa vile Mungu anavyokusudia aweze kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema kwamba kumbe sasa kama mwanadamu huyu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu amepewa kumiliki, amepewa kutawala. Maana yake ni nini sasa? Uwezo wa kutawala uko kwake, amekabidhiwa dunia, amekabidhiwa nchi. Maanake nchi iko katika uwezo wake. Hebu tuangalie sasa, tuangalie kitabu cha Zaburi ile 115. Zaburi 115 na ule mstari wa 16. Kitabu cha Zaburi 115 na ule mstari wa 16. Mstari wa 16, Zaburi 115 mstari wa 16. Anasema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Nchi amewapa wanadamu. Nchi amewapa wanadamu. Wanadamu wamepewa nchi. Wanadamu wamepewa nchi. Mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi Mungu amewapa wanadamu. Amewapa wanadamu. Kwa hiyo nchi iko mikononi mwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kufanikiwa kwetu kunategemea nchi. Ndiyo maana utaona sasa unapoichezea nchi au unapofanya tofauti katika nchi, unafunga baraka zako.
Unafunga baraka zako, unafunga kuinuliwa kwako, unafunga mafanikio yako. Angalia kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, tunamwona mtu mmoja anaitwa Kaini. Kaini akamuua ndugu yake Habili, damu ikamwagika katika nchi. Biblia inasema damu ilipomwagika katika nchi, ardhi ikalaaniwa kwa ajili yake. Ardhi ikalaaniwa kwa ajili yake. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, nianze kusoma ule mstari wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofunua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imeniwia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifanya leo umenifukuza leo katika uso wa nchi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Unaona, Kaini amemuua Habili, damu imemwagika katika nchi. Tunaona nchi inaanza kuwa kinyume na mwanadamu, ambaye huyu mwanadamu tunaona nchi amepewa yeye, nchi amepewa yeye. Tunaona nchi inamkataa. Kwa nini? Kuna mambo aliyoyatenda ambayo haya mambo aliyoyatenda tayari yametengeneza laana, yamempa nafasi adui, yamempa nafasi shetani, ili kwamba huyu mwanadamu asije akafanikiwa, huyu mwanadamu awe kama jinsi alivyo, maisha yake yabaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba jana kwamba kuna kauli moja au kuna nukuu moja ya kiongozi mmoja ambaye aliwahi kutamka akiwa enza uhai wake, anaitwa Jomo Kenyatta. Akasema maneno fulani kwa habari ya nchi tatu, Tanzania, Uganda na Kenya. Akasema, nirudie hayo maneno tena kwa sababu yana uhusiano sana na sisi. Akasema hivi, Waganda ni sawa na wagonjwa, wanaweza kupona muda wowote na wakadai vyao. Yaani Waganda ni kama vile wagonjwa, anaweza kuwa mahututi kwa kitandani, lakini anaweza kupona muda wowote. Kwa sababu mgonjwa anaweza kupona muda wowote na akadai haki yake. Lakini pia akasema Wakenya pia ni sawa na watu waliolala usingizi, ni sawa na watu waliolala usingizi, na muda wote wanaweza kuamka wakadai chao, wanaweza kuamka wakadai chao. Ila statement ya alivyotaja Tanzania ni kitu kingine tofauti sana. Akasema ila Watanzania ni sawa na maiti, Watanzania ni sawa na maiti, hawawezi kuamka milele kudai cha kwao, hawawezi kudai cha kwao, hawawezi kuamka wakadai cha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hii mimi ikanipelekea kutafakari vitu kadha wa kadha. Nikaangalia namna ambavyo nchi yetu imeundwa mpaka ikawa nchi. Tunaweza kufurahia mambo kadha wa kadha, lakini kila unaoliona lina faida zake na lina hasara zake. Na mara nyingi faida huwa zinakuwaga ndogo kidogo, lakini hasara zinakuwa nyingi zaidi kama mambo yasipofanywa kwa usawa au vile inavyotakikana iweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Na historia ya nchi yetu inaaminika kwa uganga, kwa uchawi, kwa vitu mbalimbali sana. Na hata hapa tulipofika inawezekana ni matokeo. Lakini tunapotaka sasa kushughulika na haya mambo, kwa sababu lazima tushughulike nayo. Hakuna namna tunaweza kutoboa kama tusiposhughulika nayo. Wanaweza kuwa kuna watu walishughulika kwa sehemu yao wakafikia mahali, lakini haimaanishi kwamba sisi tukikamua kushughulika nayo itakuwa tumefanya vibaya. La hasha. Lakini lazima kwanza Tuweze kujua nafasi yetu sisi ni nini, kwa sababu huwezi kushughulika na jambo kama hujajua nafasi yako. Wewe nafasi yako ni ipi? Kwa sababu kila unayemuona ana nafasi yake. Unaona, kila aliyezaliwa, nimekuonyesha kwa mfano, Yeremia anazaliwa, lakini yeye nafasi yake katika ulimwengu wa roho ni kubomoa, kuharibu na kuvunja ili apate kujenga na kupanda. Yeye ni nabii ambaye Mungu amempaka mafuta kama nabii, lakini jukumu lake yeye ni kubomoa. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 10, nimekuweka leo juu ya mataifa ili kubomoa, kuharibu, kuangamiza, upate kujenga na kupanda. Kwa hiyo maana yake Yeremia ameitwa kama nabii, lakini kusudi lake katika unabii huo au kuwa nabii maana yake ni kubomoa. Ndiyo maana utaona hata wito wake anaambiwa nitakutuma kwa kila mtu, utaenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nitakutuma kwake. Akasema mimi ni mtoto siwezi kusema. Akasema nitatia maneno yangu kwenye kinywa chako, nitatia maneno yangu kwenye kinywa chako, na utaenda kwa kila mtu ambaye nitakutuma kwake. Biblia inasema Mungu akaweka maneno kwenye kinywa chake, akagusa kinywa chake, akaweka maneno. Tunaona akaanza kufanya ile kazi, na kazi ya Yeremia ilikuwa ni ngumu sana. Kwa nini? Amepakwa mafuta, ameitwa kama nabii, lakini kusudi lake mama au eneo la wito wake au eneo ya portion yake linalomfanya aishi duniani kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kubomoa, ni kuharibu, ni kuangamiza, alafu anajenga na kupanda. Maana yake aweke mambo vizuri vile yanavyotakikana yaweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila unaowaona wana kusudi lao, wana kitu ambacho wamepewa kukifanya, na wasipofanya kile ambacho Mungu anataka wafanye kwa wadhifa wao, maana yake watakuwa wamemkosea Mungu, watakuwa hawajafanya ipasavyo vile inavyotakikana. Ndiyo maana utaona kwa mfano, angalia kwa mfano, Mungu anampaka mafuta Suleiman, anampaka mafuta Suleiman awe mfalme wa Israeli, anapaka mafuta Suleiman awe mfalme wa Israeli. Lakini kusudi la mfalme Suleiman ni kujenga nyumba ya Bwana, ni kujenga nyumba ya Bwana. Hilo ndio kusudi. Ni mfalme, lakini kusudi lake ni kujenga nyumba ya Bwana. Unamuona Daudi baba yake anapakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, lakini kusudi lake ni kuwapiga Wafilisti. Maana kusudi lake ni kupambana. Amepakwa mafuta kwa ajili ya Wafilisti. Angalia Sauli anapakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, lakini kusudi lake ni kuwakabidhi Waamaleki. Tunamuona Sauli anakosea, anashindwa kutimiza wajibu wake. Tunaona yale mafuta ya ufalme yanatoka juu yake, kwa sababu nilikutawaza uwe mfalme, lakini kusudi langu mama, nataka unilipizie kisasi, kwa sababu nina kisasi na Waamaleki. Nataka uwapige Waamaleki, uangamize wote kabisa, usisaze hata mtu mmoja. Unaona, akalewa na madaraka ya ufalme na akaona kwamba sifa ya ufalme imekuwa kubwa sana, akamwacha Agagi kuwa hai. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kiburi, au kwa sababu ile sifa ya ufalme, kwamba awe na mfalme mwenzake ambaye amemweka nyumbani kwake, anampa juisi, anamtumikisha, na hiyo ilikuwa ni heshima kubwa sana katika mataifa wakati ule na kipindi kile. Kwa hiyo unaweza kuona akapoteza nafasi yake au akapoteza kile ambacho Mungu alikuwa amemkusudia. Tunaona akainuliwa mtu mwingine. Kwa hiyo kumbe kila mtu unayemwona amepewa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa kusudi, amepewa jambo la kufanya. Hakuna mtu ambaye hana kusudi. Kuna kusudi kama mtu, kuna kusudi kama taifa. Hata mataifa unayoona pia yamepewa kusudi fulani na Mungu ambalo wanapaswa walitimize hilo kusudi, watimize ile kusudi ambalo Mungu amelikusudia hata kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kila unaona hata huduma zinapoanza viko vile vile zinakuwa zimepewa kusudi fulani, na hilo kusudi maana yake wanaposimama ndio wanaanza kunawiri, wanaanza kufanikiwa, kwa sababu wamesimama katika kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi injili inayobadilisha, kimsingi kusudi letu si ni kubadilisha. Kubadilisha huku maana yake ni nini? Maana yake tumepewa wito, tumepewa kitu cha kufanya, ni kufanya marekebisho pale ambapo kuna makosa, kuna mapungufu au kuna mifumo isiyofaa Iliyorithiwa. Maana yake tunaposema kubadilisha sio jambo dogo sana. Sio jambo dogo sana. Maana yake tunayo purpose, tuna kitu ambacho Mungu ametupa. Maana yake ni kufanya marekebisho. Kuna vitu vya kufanyia marekebisho. Lakini pia pale ambapo kuna makosa, kuna mapungufu, kuna mifumo isiyofaa ambayo tumeirisi, maana yake tunatakiwa tuyafanyie kazi ili kwamba tuweze kujenga misingi, kujenga msingi ulio bora wa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa hiyo lazima tuweze kujua kwamba a point tuliyopewa ni kubadilisha, ni kubadilisha, maana ya kufanya marekebisho. Maana yake kuna makosa ambayo yapo, kuna mapungufu ambayo yapo, kuna mifumo ambayo imerithiwa kutoka kwa waliotutangulia. Waliotangulia ili kuijenga misingi kwa ubora zaidi, iweze kuwa bora zaidi kwa kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Ndio maana utaona kwa mfano katika maandiko, ukisoma kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Petro, kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Petro. Hebu tuangalie hapo ule mstari, sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema hivi: nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, mpate kutoka. Mpate kutoka kwenye mwenendo wenu usiofaa, mpate kutoka, mpate kutoka. Ina maana kuna mienendo au kuna waliotangulia walifanya vitu fulani kwa upeo wao kwa wakati huo, kwa weledi wao kwa wakati huo, kwa nafasi zao kwa wakati huo. Kwa mfano, unaweza ukasema hivi, tunawalaumu sana waasisi wetu, tunawalaumu sana. Kabla hujawalaumu, watakiwa ujue jambo moja. Wakati wao wanasimama walikuwa na nia njema kabisa, sio nia mbaya. Walikuwa na nia njema kabisa ya kulikomboa taifa, taifa lijitegemee, taifa liweze kuwa huru, ila hawakuwa wanajua njia sahihi ambayo wanatakiwa waitumie. Wao walichoangalia ni kwa wakati huo tufanye nini ili kiwe nini, lakini hawakuona madhara yatakuwa gani, yatakuwaje baada ya miaka kadhaa. Kuna mtu anaelewa mpaka hapo? Kwa sababu kama tunataka tusaidie taifa, tuombe kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi, kuna vitu lazima tuvielewe. Unapoenda mbele za Mungu na huna hoja ya msingi, maana yake unaweza usieleweke na unaweza usipate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba waliotutangulia au waasisi wetu, kuna namna walipambana wao wanavyojua wao, hawakuwa na namna nyingine. Na pia ikumbuke kwamba wakati huo kulikuwa hakuna nuru ya kumjua Kristo katika nchi yetu. Kwa hiyo watu walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanatambikia, wanaabudu mizimu, na hata kama zilikuwepo dini, zilikuwa ni dini tu ambazo hazikuwa zimebeba kile cha kweli, zilikuwa ni dini tu. Kwa hiyo wana uhakika pia wasije acha kufanya waliotakiwa wafanye, ilibidi wafanye. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kwa sababu mpaka pale tulipofika, maana yake tunamshukuru Mungu. Lakini sisi wenye ufahamu sasa, ambao tuna ufahamu wa mambo ya rohoni, tuna ufahamu wa kina kwa mambo ya rohoni, tunafanya nini? Nini ambacho tufanye? Je, tunalalamika? Je, tunalaumu? Kulaumu hakuwezi kuleta matokeo. Kulalamika hakuwezi kuleta matokeo. Kwenye Biblia utaona Nehemia Alipopata taarifa ya kwamba Yerusalemu imechomwa moto, ukuta wa Yerusalemu umeangushwa, hakulalamika, alichukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunatakiwa kufanya ni kuchukua hatua. Ile hatua ambayo Mungu anataka tuichukue ndicho tunatakiwa kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutambue mchango wa waasisi wetu, lakini pia tunatambua maeneo yanayohitaji marekebisho. Tunatambua mchango wao, ni mchango mzuri, tunawaenzi, mchango ni mzuri, lakini lazima tutambue au tuangalie maeneo ambayo yanahitaji kurekebishwa, maeneo ambayo yanahitaji marekebisho. Wajibu wetu si kubomoa kila kitu walichojenga, bali ni kurekebisha yaliyokuwa mema na kujenga mifumo bora zaidi kwa ajili ya kizazi chetu na kizazi kijacho pia. Ndicho ambacho tunatakiwa kujua na kuwa na upeo wa namna hiyo. Utaona kwa mfano mifano hiyo ambayo nimekuonyesha kwenye Biblia, utaona Nehemia ambaye hakubaki kulalamika, bali ukuta wa Yerusalemu kuanguka, bali alisimama kurekebisha vile vitu ambavyo vilikuwa havijakaa vizuri na kujenga upya. Vivyo hivyo na kizazi chetu tunapaswa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kwenye maandiko kitabu cha Isaya 58 mstari wa 12. Kitabu cha Isaya ile sura ya 58 na mstari wa 12. Isaya 58 ule mstari wa 12. Anasema hivi: na watu wako watapajenga mahala palipo kuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza, utaitwa mwenye kutengeneza mahala palipobomoka, na mwenye kujenga njia za kukalia. Nirudie tena kusoma hilo andiko, Isaya 58 mstari wa 12. Na watu wako watapajenga mahala palipo ukiwa, watapajenga. Biblia inasema watu wako watapajenga mahala palipo ukiwa, watapajenga mahala palipo ukiwa. Unaona hilo neno ukiwa linafanana na lile neno katika Biblia kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa pili na wa tatu. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa. Hili neno ukiwa linatumikaje? Unapoona mahala kuna neno ukiwa, maana yake ni kwamba hilo eneo kabla halijawa na ukiwa lilikuwa na vitu. Kama ni manyumba yalikuwepo, kama ni watu walikuwepo, kama ni majengo yalikuwepo, kama rasilimali zilikuwepo. Lakini kuna jambo au janga lililotokea, vile vitu vikaondolewa, kwa hiyo pakabaki penyewe. Ndio unaweza kusema hapa ni pakiwa, huyu ni mkiwa. Ni sasa na mtu ambaye alikuwa na ndugu, alikuwa na watu, alafu akajikuta wale watu wote alionao hawapo, abakia peke yake. Anasema ameachwa mkiwa, ameachwa hana kitu. Alikuwa na nyumba, alikuwa na gari, alikuwa na watoto, alikuwa na mume, alikuwa na hiki na hiki na hiki na hiki, vikaondolewa vyote, akabakia peke yake. Anapobaki peke yake, maana yake anaitwa mkiwa, anaitwa mkiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamuona Isaya anaagiza kwa neno la Bwana akiambia Yerusalemu, na watu wako watapajenga mahala palipokuwa ukiwa. Maana yake yale ambayo yalikuwepo yakabomolewa yatajengwa kwa upya tena. Maana yake ukiwa ni sehemu ambayo ilikuwa na kitu alafu ikaondolewa, pakabaki empty, pakabaki hakuna kitu, maana yake patakuwa panaitwa ukiwa. Kwa hiyo ni jukumu sasa kupajenga mahala palipo ukiwa. Anasema utainua misingi ya vizazi vingi. Unapojenga mahala palipo ukiwa, kuna misingi unainua, kuna misingi ya vizazi.
Kuna misingi ya vizazi unainua, kuna watu unawainua, kuna watu unawasaidia, kuna watu ambao walikuwa katika hali ya uduni, maana yake wanaanza kuinuka tena kutokea katika hiyo hali ya uduni na kuwa katika hali ya nguvu. Anasema nawe utapaita, nawe utapajenga na kupatengeneza mahala palipoparuza, mahala palipobomoka, na mwenye kurejesha njia za kukaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utamuona Mungu sasa, Mungu yeye anatoa wito. Mungu yeye anatoa wito. Utaona kwenye kitabu cha Ezekieli ile sura ya 22. Ezekieli. Sasa ili uweze kuyafanya haya sio jambo jepesi. Ni jambo ambalo linahitaji utayari na linahitaji tayari kusimama. Angalia kitabu cha Ezekieli ile sura ya 22 mstari wa 30. Ezekieli ile sura ya 22 mstari wa 30. Anasema hivi, nami natafuta mtu miongoni mwao, nami natafuta mtu miongoni mwao, miongoni mwao natafuta mtu. Kwenye kitabu cha Zaburi Biblia inasema hivi, Mungu akachungulia duniani ili kwamba aone mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Mungu akachungulia mbinguni, akachungulia kutokea mbinguni, achungulia duniani ili kwamba aone kama kuna mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Kumbe Mungu ni Mungu anayetafuta. Mungu ni Mungu anayetafuta. Tunaona kwenye kitabu cha Ezekieli anasema hivi, anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwa hao, maana katikati ya hao, katikati ya hao akamtafuta mtu miongoni mwa hao atakayelitengeneza boma. Sasa neno boma, maana yake ni kama ukuta ambao umezungushwa katika mji, ambao huu ukuta maana yake unaweka usalama kwa walio ndani ya ule ukuta. Ndiyo maana ukuta unapoangushwa, maana yake unaruhusu maadui kuweza kuingia bila kuzuiliwa na mtu. Sasa katika Yerusalemu ule uzio au ule ukuta ambao ulikuwa umejengwa ulikuwa umeangushwa, na kwa sababu ulikuwa umeangushwa, basi madhara yakatokea ndani ya wale walikuwa mule ndani. Sasa Mungu anamtafuta mtu ambaye anaweza kujenga huo ukuta upya, ana uwezo wa kujenga hilo boma upya. Mungu anasema anatafuta mtu atakaye lijenga boma. Ehe. Lakini pia si tu boma, huyo mtu awe pia na uwezo wa kuweza kusimama mbele zake. Ana uwezo wa kujenga, lakini pia ana uwezo wa kusimama mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kujenga, lakini pia ana uwezo wa kusimama mbele zake. Maana yake kujenga anajenga, lakini pia anaweza kusimama mbele zake. Hili neno kusimama mbele zake neno pana sana, lina msamiati wake. Utaona kwa mfano kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 18. Ukisoma hiyo sura ya 18 kuanzia nafikiri mstari wa 19 pale, utaona wakati wale malaika watatu wamemtembelea Ibrahim, wakati wanaondoka wanaenda Sodoma na Gomora. Biblia inasema hivi, na Ibrahimu alikuwa bado mbele za Bwana, alikuwa bado mbele za Bwana, alikuwa amesimama bado mbele za Bwana. Na wakahojiana wale malaika, je, tumfiche Ibrahim jambo hili ambalo twaenda kulifanya Sodoma na Gomora? Wakasema hapana, tusimfiche kwa sababu huyu ndiye ambaye atafanya mambo kadha wa kadha, atakuwa ndio baba wa mataifa na atakuwa ndio mhimili wa imani. Kwa hiyo tusimfiche, tumwambie. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa bado akisimama mbele za Bwana, alikuwa mbele za Bwana. Sasa hilo neno mbele za Bwana maana yake alikuwa anaomba. Ndio maana utaona linaunganishwa alipoambiwa akaanza kuomba, ikiwa Kule mnakokwenda Sodoma na Gomora kuna watu wenye haki 40, mtaangamiza wenye haki na waovu? Mungu akamwambia hapana, hata waangamiza mji kwa ajili ya wenye haki 40. Akasema okay, sawa, wanaweza wasiwepo 40 lakini wakawa 20. Je, utaangamiza wenye haki 20 na waovu wote? Akasema hapana, hataangamiza mji kwa ajili ya watu 20 wenye haki. Akaomba, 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 mwisho wa siku akaishia mahali. Kwa hiyo unaona alikuwa mbele za Bwana. Kwa hiyo Mungu anamtafuta mtu ambaye atajenga boma, lakini pia ana uwezo wa kusimama mbele zake. Ana uwezo wa kusimama mbele zake, akapeleka hoja, akaongea na yeye, anamtafuta mtu. Kwa unaona Mungu anatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kusimama mbele zake. Lakini pia utaona kuna mahala pengine Mungu anatafuta watu wenye uwezo. Anatafuta watu wenye uwezo. Hebu angalia kitabu cha Kutoka ile sura ya 18. Kutoka ile sura ya 18. Kutoka ile sura ya 18 mstari wa 21 pale. Kutoka sura ya 18 ule mstari wa 21. Angalia huu ushauri ambao aliutoa Yethro akimwambia mtumishi wa Mungu Musa. Anamwambia zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, watu walio na uwezo. Sio watu wote, lakini kuna watu ambao wanakuwa wana uwezo. Utajipatia watu wenye uwezo. Lakini pia anasema si tu wenye uwezo, lakini wenye kumcha Mungu. Wenye kumcha Mungu, lakini pia wa kweli, watu ambao ni waaminifu, wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Utawaweka hao juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa 100 na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Unaona, anasema kutafuta watu, maanake sio, maanake Mungu anatafuta mtu, anatafuta watu wenye uwezo, anatafuta watu ambao wako tayari, anatafuta watu sio wanaojua, ambao wako tayari. Ndiyo maana kuwa jasiri kwamba nayaweza yote katika anayetia nguvu, kwa maana niko tayari kusimama kwa ajili ya hili, maanake Mungu anaweza akakutumia hivyo. Kwa hiyo kazi kimsingi ambayo Mungu anataka tuifanye, maana yake ni kujenga mahala palipobomoka, ni kusimama na kuisimamisha misingi upya ambayo misingi hiyo imevunjwa au imeharibiwa na kuiweka kwa upya tena. Na hili jambo linahitaji wanaume na wanawake ambao wako tayari na wakasema niko tayari kusimama mahala ambapo Mungu anataka nisimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko kazi ambayo tunatakiwa tuifanye mwezi huu wa 6. Kama ambavyo nimekutangazia nikakwambia kwamba tutakuwa na maombi ya siku 21. Maombi haya ya siku 21 ni maombi ambayo hayatakuwa ya kawaida kwa sababu ya vitu tunapokwenda kushughulika navyo, vile vitu ambavyo tunakwenda kushughulika navyo. Na usiyachukulie tu kama ni maombi ya kawaida, kama ambayo huenda ulishawahi kuyaomba au ulishawahi kuomba. Ni kwa sababu tunataka tuone hatima zetu. Ukuu wako unaweza kuwa umefunikwa, wadhifa wako unaweza kuwa umefunikwa, unaishi katika namna fulani ambayo sio ile inayotakikana uishi. Angalia kwa mfano, Gideoni ni shujaa, lakini kuna aina Gideoni anayoishi, maisha anayoishi ni maisha ya utumwa. Kimsingi walikuwa katika dhambi kama taifa. Hebu angalia kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Waamuzi sura ya 6, ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Mungu akawaweka katika mikono ya Wamidiani, maana yake wakawa watumwa, kwa sababu Biblia inasema walikuwa wamefanya yaliyo maovu. Walikuwa wamefanya yaliyo maovu. Maana yake adui akapata nafasi ya kuwagandamiza na kuwashikilia. Lakini hawa walikuwa ni urithi wa Bwana. Walikuwa na ahadi ya Mungu juu yao. Tunaona wanaishi maisha ya utumwa, ya kugandamizwa, kwa sababu kuna uovu waliofanya mbele ya macho ya Bwana. Utaona wakawa katika hali ya utumwa miaka 7. Mstari wa pili, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Ulikuwa na nguvu. Maana yake nini ulikuwa na nguvu? Maana yake uliwaweza. Wamidiani wakawa hawawezi, Waisraeli wakawa hawafanyi chochote. Tunaona hawa Midiani leo tunaweza kusema ni mapepo, kwamba mapepo yamekuwa na nguvu juu yetu. Yamekuwa na nguvu juu yetu kwa sababu kuna uovu. Kwa sababu kuna uovu ambao huu uovu unasababisha Wamidiani au mapepo au mizimu au mashetani wanawagandamiza wanadamu kwa sababu kuna uovu. Maandiko yanasema Wamidiani wakawaonea Israeli miaka 7. Unaona, mkono wa Midiani ulikuwa juu ya Israeli na ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli wajifanyia hayo mahandaki yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Kwa hiyo ikabidi watengeneze mifumo ya kawaida, wakajitengenezea mifumo yao ya kujilinda, mifumo yao ya kufanikiwa. Ndio maana utaona kwa mfano leo hii, kila anayefanikiwa leo hii, walio wengi wana mifumo yao ambao wamejitengenezea ili waweze kufanikiwa. Ile neema ya Mungu ya kuwafanya watu, ile baraka ya Mungu haitendi kazi tena. Tunaona wakaanza kutengeneza mifumo. Israeli wakatengeneza mifumo, wakatengeneza mahandaki ili wajifiche mule, wakatengeneza ngome ili wajifiche mule. Kwa wanajitengenezea vitu ambavyo wanaweza ingalau wakasurvive. Ule mstari wa 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea, Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi, na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi. Maanake mazao ya nchi, maanake kile ambacho wamepata. Wanalima mashamba, wanafuga, lakini hawawezi kunufaika na kile wanachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa mavuno tunaona Wamidiani wanakuja, Waamaleki wanakuja na wanaanza kuharibu mazao. Unaona, na wao wana wa mashariki wanaanza kuharibu mazao yao, wanaharibu mazao yao. Tunamuona Gideoni sasa katika hofu hiyo, sasa inabidi apepete ngano azifiche. Anaivuna ngano hata kabla haijakauka vizuri, ili aifiche kwamba wasije wakaharibiwa. Akiwa katika mazingira hayo, kumbe Gideoni yeye ana ukuu ndani yake, lakini hauwezi kuonekana. Hauwezi kuonekana kwa sababu kuna uchawi umekaa juu yao, kuna nguvu za giza ziko juu yao. Wamidiani wana uhalali wa kumwonea, wa kumtesa kwa sababu ya uovu. Ndipo malaika Bwana akamtokea Gideoni, akampa namna ya kufanya, akampa nini afanye, akampa maelekezo, akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Angalia, turuke ule mstari wa 11, mstari wa 11. Malaika Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanae Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yale ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mikono ya Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, je, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa yangu ndio walio maskini sana, na Manase Manase, na mimi ni mdogo, mimi ndimo niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Unaona ndani yake kuna ukuu, lakini hawezi kutenda lolote. Ndivyo ilivyo pia hata kwako, kuna ukuu ndani yako umeshikiliwa. Kuna maisha unayaishi au kuna maisha tunaishi ambayo hatukupaswa kuyaishi. Kuna hali tunazo ambazo hazikutakiwa tuwe nazo. Tunaona Mungu anapotaka kumsaidia Gideoni anampa maelekezo, anampa jambo la kufanya. Na ndani yake akawa na hofu, ndani yake akawa na wasiwasi, itakuwaje? Lakini Mungu akampa ujasiri wa kusimama ili kwamba aweze kuishi vile Mungu anavyomtaka aishi. Na mwisho wa siku tunaona baadaye alipoanza kufanyia kazi maelekezo aliyopewa, ule ukuu ndani yake ukaachiliwa. Ndio tunamuona sura ya 7 sasa anasimama kama shujaa, anasimama kama mwamuzi, baada ya kuwa kile kilichomtesa kwa muda mrefu kimeondolewa au kimeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Sasa hebu nirudi nyuma kidogo wakati namalizia katika maelezo haya, niyafunge maelezo yangu kwa maneno haya. Ujumbe wetu ni kushambulia uchawi uliofunika hatima yako au kipawa chako au utukufu wa Mungu ndani yako au ukuu ambao Mungu ameweka ndani yako. Kuna uchawi ambao unaweza ukafunika. Wachawi wanaweza kuwa na nguvu juu ya mtu wakamfunika. Ndiyo maana utaona kwenye kile kitabu cha Ezekieli ile sura ya 28 mstari wa 14. Ezekieli 28 mstari wa 14 anasema hivi: wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, na nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Wewe ni kerubi, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutia mafuta, mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Huyu ni kerubi ambaye kerubi huyu anayezungumzwa hapa ndiye Lucifer. Kwa ule uwezo wa kufunika ameondoka nao, anao. Kwa kuna watu duniani walio wanadamu wana uwezo wa kumwendea yeye akawapa nguvu za kuwafunika wengine, au ana uwezo yeye mwenyewe akaja akakufunika, akafunika ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, akafunika ule ukuu ambao Mungu ameweka ndani yako, ukawa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa hivyo sasa, maana yake unashindwa kufanikisha au unashindwa kuwa yule. Maana yake kwa maana nyingine, maisha yako yanabadilishwa, maisha yako yanageuzwa, unakuwa kitu kingine tofauti na yule ambaye alikuwa amekusudiwa. Tunamuona Gideoni, yeye ni shujaa, lakini amewekewa hofu ndani yake, woga ndani yake, kutokuthubutu ndani yake, kutokufanya maamuzi ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu imekuja imegeuza kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo anakuwa na hofu, anakuwa na woga, anakuwa na wasiwasi, anashindwa kuwa yule anayetakiwa kuwa. Kwa hiyo maombi yetu ni kwamba Mungu atusaidie kuvunja kila nguvu iliyofunika ukuu wetu, kila uchawi uliofunika ukuu wetu, iwe umetoka katika nchi, katika bahari au katika anga, maana yake kushughulika nao ili kwamba tuweze kwenda katika eneo ambalo Mungu ametukusudia tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa katika jina la Yesu.
Neema ya Mungu wanadamu imefunuliwa katika jina la Yesu.
Ninaamuru leo chochote kilichofunika vipawa vyangu, ukuu wangu, hatima yangu, ninaamuru leo kiondolewe, maana imeandikwa, lizuialo lipo hata litakapoondolewa.
Amuru leo chochote kilichofunika vipawa vyako, ukuu wangu, hatima yangu, naamuru leo kiondolewe, maana imeandikwa, yao itakapoondolewa.
Ninaomba uondoe Bwana Kilichofunika uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuona, katika jina la Yesu. Natamani kwenda zaidi ya vile ambavyo ninavyoonekana leo, kwa sababu inawezekana katika jina la Yesu. Ninakataa kila nguvu iliyonifunika katika jina la Yesu. Ewe kerubi ufunikaye, uliyefunika akili yangu nisione kile ambacho kiko mbele yangu, katika jina la Yesu ninabomoa, ninaharibu kila kifuniko kilichofunika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ikiwa nimezikwa nikiwa hai mahala popote, leo ninaamuru lile kaburi lililonipokea, lililonitunza lipasuke leo katika jina la Yesu. Iwe ni akili yangu imezikwa, iwe ni ufahamu wangu umezikwa, ninaamuru leo kwa damu ya Yesu litokee tetemeko, utokee mshindo kwenye ulimwengu wa roho, kupasua lile jeneza, lile kaburi, maana imeandikwa, wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni ninyi mlio mavumbini, mkaimbe kwa damu ya Yesu. Ni saa yangu ya kuamka, ni saa yangu ya kustawi, ni saa yangu ya kufanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichozikwa kikageuzwa kikawa maiti, ninaamuru mahala popote kilipo, iwe chini ya mji kwa damu ya Yesu, iwe chini ya bahari kwa damu ya Yesu, iwe chini ya ardhi kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo mshindo utokee katika jina la Yesu. Mshindo utokee, tetemeko litokee kwa damu ya Yesu, tetemeko litokee kama ile siku Yesu Kristo alipokata roho tangu saa 6 mpaka saa 9, dunia ikawa giza, miamba ikapasuka, mawe yakavunjika, na ikainuka miili mingi ya watakatifu wakawatokea wengi. Nami naamuru kuanzia sasa, mahala popote ambako wameweka jiwe naliondoa kwa damu ya Yesu. Mahala popote walipozika hatima yangu leo ifufuke kwa damu ya Yesu. Mahala popote walipozika akili yangu leo ifufuke kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya uharibifu iliyonishikilia naamuru leo iachie maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naharibu uchawi uliofunika hatima yangu, naharibu uganga uliofunika hatima yangu, naharibu kila hilizi iliyofunika hatima yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nashambulia mashetani wa aina zote waliokaa kunikabili, waliokaa kunishikilia. Leo naamuru hamna nguvu juu yangu kwa damu ya Yesu. Sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Uhai nilio nao ninao ndani ya Kristo Yesu, maana imeandikwa, hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya kwa damu ya Yesu. Yale yote yaliyopita, yale yote yaliyopita yapotee, yasikae mbele yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa kuanzia leo ile mizigo walionitwisha, ninaikataa kuanzia leo. Ile hofu walioniwekea naikataa kuanzia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kuanzia leo damu ya Yesu inisafishe, initakase, inioshe kwa damu ya Yesu, maana sio mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu kwa damu ya Yesu. Nimesulubiwa Pamoja na Kristo, lakini ni hai kwa damu ya Yesu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa damu ya Yesu nashambulia magonjwa yote, nashambulia hofu zote, nashambulia kushindwa kokote kwa damu ya Yesu. Kila kushindwa, kila kufeli na kushambulia kila nguvu ya giza iliyonikamata, iliyonifunga, naishambulia. Nashambulia nguvu za waganga, nashambulia nguvu za uchawi, nashambulia nguvu za washirikina kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu iliyozikwa, nafsi yangu iliyokamatwa, nafsi yangu iliyoshikiliwa, leo iachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia nafsi yangu, achia nafsi yangu. Hebu anza kuomba sasa kwa damu ya mwanakondoo. Achia nafsi yangu kwa damu ya Yesu, achia nafsi yangu kwa damu ya Yesu, achia ufahamu wangu kwa damu ya Yesu, achia moyo wangu kwa damu ya Yesu, achia moyo wangu kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Ninakataa kila roho ya utumwa iliyotumwa kwangu, kila roho ya utumwa iliyoniatamia ninaikataa kwa damu ya Yesu. Ninakataa roho ya utumwa, ninakataa roho ya madeni, ninakataa roho ya magonjwa, ninakataa roho ya umaskini, ninakataa roho ya hofu, ninakataa roho ya woga, ninakataa kuanzia sasa kushikiliwa, kugandamizwa, kushuliwa kwa damu ya Yesu. Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Randurumushakapa, ninakataa kwa jina la Yesu. Rekapayata randurumushakapa, ninapiga kila uchawi, ninapiga kila uchawi uliofunika ukuu wangu katika jina la Yesu. Randurumushakapa, randurumushakapayata, randurumukapayata, ninaamuru kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa randurumushakapa dauzakapayata. Ibrahimu akakutana na Melkizedeki rema shakapa, mfalme wa Salemu, rima shakapa, akampa sehemu ya 10 rekapayata randurumukapayata ya vitu vyote ambavyo alivipata kule kwenye shida, rekapayata, kwenye kupigana kwake akampa sehemu ya 10 Melkizedeki. Na inasadikika ya kwamba rema shakapa randurumukapayata rema shakapa, hata Lawi ambaye ana haki ya kupokea fungu la 10 alitoa sehemu ya 10, maana alikuwa katika viuno vya Ibrahimu kwa damu ya mwanakondoo randurumukapayata, katika jina la Yesu. Nami Bwana naomba, inasadikika kweli kuna watu wametangulia mbele rema shakapa, wamefanya rema shakapa, wametenda kwa sehemu yao rekapayatarama, na sisi tunasadikika kwamba tumefanya hayo hayo, maana tulikuwa katika nia zao, tulikuwa katika mawazo yao, tulikuwa katika mipango yao kama Watanzania kwa damu ya mwanakondoo. Naye Mungu umesema ya kwamba rema shakapa randurmakapa, tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa kapayata tumekombolewa tupate kutoka kwenye mienendo isiyofaa tulioirithi kutoka kwa baba zetu. Ni kweli Bwana, kwa wakati wao, kwa saa yao, kwa majira yao walifanya hivyo, lakini saa hii e Bwana umeachilia maarifa, saa hii e Bwana umeachilia ujuzi, saa hii e Bwana umetupa nafasi, saa hii e Bwana umetupa kusimama, saa hii e Bwana umetupa akili. Era mashakapa randurmushabayaba ikapayatarama randurmakapayata, imeandikwa randurmakapa, malaika Bwana akamtokea Danieli akamwambia, nimetokea leo nikupe ufahamu. Rema shakapa, nimetokea leo nikupe ufahamu. Randurmashakapa randurmakapa, upate kufahamu katika jina la Yesu. Baba, nashukuru Bwana kwa sababu ya nyakati hizi, majira haya umetokea tena utupe ufahamu kama ambavyo Danieli alitokea malaika akampa akili, akampa akili ili apate kufahamu. Rema shakapa randurmakapa, hata wakati wa Gideoni Bwana ulitokea ukampa Gideoni akili, ukampa ufahamu ili ajue la kufanya, atoke pale kwenye tanzi, kwenye kifungo. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu. Rekapayata, tupe akili, tupe ufahamu katika jina la Yesu, tupe ufahamu juu ya maombi ya siku 21. Rema shakapa erakapayata, maombi ya kufunua ukuu wetu. Rema shakapa, imeandikwa nimeona baa chini ya jua, nimeona baa chini ya jua. Rema shakapa randurumakapa, kwamba wakwasi wanatembea kwa miguu rekapayata, na watumwa wamepanda farasi. Rema shakapa, Baba tupe akili, tupe ufahamu katika jina la Yesu. Rekapayata, mbingu hiyo upande wetu. Rema shakapa, mbingu hiyo upande wetu kwa ajili yako, mbingu hiyo upande wetu kwa ajili ya hekima yako, kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu ya mwanakondoo. Rema shakapa, mbingu hiyo upande wetu, mbingu hiyo upande wetu. Rema shakapa, Bwana fungua Tupe hekima, tupe akili, tupe ufahamu, tutembee katika neema yako kwa damu ya mwanakondoo. Rema shakapa, ninaomba Bwana utusaidie kutembea chini ya neema yako ya mpako mafuta Yesu Kristo, tutembee kwenye neema. Rema shakapa, imeandikwa yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akajaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neema yako iwe juu yetu kwenye majira haya, nyakati hizi, wakati huu, saa hii, tufunulie Bwana ya sirini, tufunue Bwana, tufunulie Bwana akili zetu. Imeandikwa Danieli kwa kusoma vitabu akagundua majira ya kutokea ya kukomesha ukiwa. Rema shakapa, yani miaka 70. Rema shakapa, Bwana ninaomba utuongoze, utuongoze Bwana, utuongoze Bwana, utuongoze Bwana, utuongoze Bwana. Ni maombi yangu kwako Bwana. Rema shakapa, utuongoze, utuongoze sawa sawa na rehema zako, sawa sawa na fadhili zako, sawa sawa na huruma zako, sawa sawa na upendeleo wako. Rema shakapa, randurumu shakapa yata, randurumakapa, erahata yata rekapayata randurumusakapa randurumakapa, ondoa ukungu, ondoa giza, rema shakapa, ondoa ujinga, rekapayata raba. Wote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako. Rema shakapa randurumusakapa, tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako, uovu umekuwa juu yetu. Hata ndivyo ambavyo adui yetu amekuwa na nguvu, mkono wa adui umekuwa na nguvu juu yetu. Rema shakapa randurumusakapa, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa. Baba, katika jina la Yesu, imeandikwa baba zetu wametenda dhambi na hawapo, na sisi watoto tumechukua uovu wao. Rema shakapa, lakini umejaa neema, umejaa rehema, umejaa huruma, si mwingi wa hasira. Bwana, kumbuka rehema. Rema shakapa, kumbuka rehema zako, tupe hatua mpya, tupe hatua nyingine, tusaidie Bwana. Tunatubu Bwana, ikiwa Bwana tulipoteza vita, ikiwa Bwana tulipoteza nafasi kwa sababu ya ukaidi na ugumu wa mioyo yetu, hatukutena kuyafuata maagizo yako Baba. Saa hii Baba, wakati huu tusaidie tena mara hii tu Bwana, kama vile ambavyo Samsoni aliponyolewa nywele erakapayata, akatobolewa macho yake mawili, akafungwa vifungo vya shaba, rema shakapa, akawa na saga ngano, erama shakapa, akatumikishwa na Wafilisti. Lakini Bwana orama shakapa, ukamsikia tena, akamwona nywele zake zimeanza kuota, akakwambia Bwana, nikumbuke saa hii tu, nikumbuke mara hii tu. Bwana, kuomba hata sisi tena Bwana, tusaidie sasa, tusaidie sasa. Yamkini tumepoteza mara nyingi Baba, katika jina la Yesu, wakati huu Bwana tuamini tena, wakati huu Bwana tusaidie tena. Roho Bwana inuka, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Bwana simama na sisi, Roho Bwana simama na sisi, tusaidie tena. Imeandikwa, mwenye haki wa Bwana anapoanguka mara saba atainuka tena. Imeandikwa, usifurahi adui yangu, nijapoanguka mara saba nitainuka tena. Baba, tuinue tena, tusimamishe tena kwa jina la Yesu. Inuka Bwana, teta na wanaoteta nasi, pigana Bwana na wanaopigana nasi. Rema shakapa rekapayata, uinue urithi wako tena e Bwana. Randurmushakapa randurmukapayata erakapayata, nisaidie Bwana katika majira haya, nisaidie Bwana katika majira haya. Siwezi kwa akili zangu, siwezi kwa nguvu zangu, na kuhitaji mfalme, na kuhitaji Mwokozi, na kuhitaji Bwana, na kuhitaji orimashakapa randurmushakapa, siwezi pasipo wewe, na kuhitaji, na kuhitaji. Sisi Bwana wa kanisa la Injili Badilisha, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Hatuwezi kwenda peke yetu, hatuwezi kusimama peke yetu, hatuwezi kushinda peke yetu. Tusaidie Bwana. Randurumushakapa erakapayata, ninanyenyekea mbele zako katika mkono hodari, tukweze kwa wakati wako, tuinue kwa majira ya rema shakapayata, kwa damu ya mwanakondo. Rema shakapa randurumushakapa randurumushakapayata randurumukopoyata randurumushakapa. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, tunakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninasema asante Bwana. Randurumukapayata Ninakushukuru Bwana kwa neema, ninakushukuru Bwana kwa utayari, ninakushukuru Bwana kwa uzima, ninakushukuru Bwana kwa hatua, nakushukuru Bwana kwa maarifa haya, nakushukuru Bwana kwa utayari huu, niko tayari nitengeneze ramu shakapayata. Sante Bwana kwa ukuu wako rekapata yanduruba randurushakapayata. Sante Bwana kwa ajili yetu, tusaidie Bwana, tupe hekima yako, tupe nguvu zako, tupe utayari tayari. Tuko tayari Bwana kwa ajili ya vita, tuko tayari Bwana kwa ajili ya hatua mpya, tuko tayari kwa ajili ya kusimama. Tusaidie Bwana, tusaidie kusimama, tusaidie kwenda, tusaidie Bwana kusimama katika nyakati hizi, katika majira haya, kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa ukuu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen, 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 amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba tuishie hapo. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, niombe.